Sasa tumefikia katika kipindi cha mwisho, kipindi cha 5 katika sehemu ya pili ya kozi ya ufuasi. Na katika sehemu hiyo utapata kusoma Biblia sana mwenyewe kwa sababu ni maeneo makubwa katika Biblia. Kwa hiyo sitachukua muda ya kusoma katika kipindi, bali itabidi uzime kipindi halafu usome, ufanye kazi kidogo, halafu rudie kwenye kipindi. Na sehemu ambayo utaisoma inaeleza juu ya ufuasi au ya mfuasi, anayoyapata kutoka kwa Mungu, anayoyapata kutokana na utii wake, anavyotakiwa kufanya katika hali mbalimbali. Na sehemu ambayo nitakuomba usome ni sura yote ya Mathayo 10. Mathayo 10 uisome lote, halafu nataka ufanye kazi moja. Uorodheshe kila kitu ambaye unaambiwa kwamba inaweza kupata katika hiyo sura. Kuna mambo mengi sana ambayo yanasemwa juu ya ufuasi, na kuorodhesha, unaorodhesha kitu gani, halafu unasema umepata wapi katika mstari gani, na unaweza ukapata mambo kuanzia kwenye 20 mpaka 30 ambayo ya maelezo juu ya ufuasi, juu ya wafuasi wa Yesu. Ukishamaliza, fungua kipindi tena na mimi nitakwambia mimi nimepata kitu gani. Si mashindano ya kupata vingi, lakini ninakwambia tu unaweza ukapata kwenye 20 kuelekea 30 mambo mbalimbali ambayo imetajwa. Na ukishamaliza, fungua kipindi tena, alafu tutaendelea na safari yetu ya kipindi hiki. Haya, nadhani sasa umemaliza hiyo kazi yako na uko tayari kusikiliza yale ambayo mimi niliyapata. Katika mstari wa kwanza tunaambiwa kwamba tutapata mamlaka juu ya mapepo. Hiyo ni ahadi ambayo tunapewa na Mungu. Tutapata mamlaka juu ya magonjwa, pia mstari wa kwanza. Inatuambia tutahubiri utawala wa Mungu, mstari wa 7. Inasema kwamba tutaweza kuponya wagonjwa, tutafufua wafu, mstari wa 8. Kutoa bure kwa sababu tumepewa bure. Yale ambayo tumepewa na Mungu tunatakiwa kuyatoa kwa bure. Ufuasi wa Mungu, mambo ya Ukristo sio biashara. Ni kitu ambayo tunapewa na Mungu na tunatoa kwa bure. Hiyo pia ni mstari wa 8. Inasema kwamba tuishi kwa kiasi, mstari wa 9. Tuwe na utaratibu wa kuishi katika kiasi. Inasema pia unacholitoa kisipopokelewa kinarudi kwako, ni mstari wa 10 hadi 13 inaelezea juu ya hiyo. Pia tunaambiwa kwamba wote hawatapokea, mstari wa 14. Tunaambiwa kwamba tunatumwa hatarini, mstari wa 16. Tunahitaji kusoma mazingira pia, mstari wa 16. Kesi hazitakosekana, mstari wa 17 hadi 18. Mungu atawapa wa kusema, Mungu atatupatia la kusema katika mambo mbalimbali, ni mstari wa 19 hadi 20. Maisha yenu yataleta vurugu, mstari wa 21. Uvumilivu yetu inaleta ushindi, mstari wa 22. Wakiwaandama endelea na safari, mstari wa 23. Yesu alipitia nasi tutapitia. Yaani Yesu alipata magumu katika maisha yake, kwa hiyo sisi hatutakosa magumu katika maisha yetu. Kwa hiyo hii ni mstari wa 24, 25. Kila jambo litawekwa wazi. Unajua mara nyingine tunapata kesi kama Wakristo au kama wafuasi wa Yesu. Watu wanatusemea uongo, lakini ukweli utadhihirika kwa siku yake. Hiyo ni faraja kwetu. Ni mstari wa 26 hadi 27. Usiogope shida ya hapa, jali uhai wa milele, mstari wa 28. Mungu anatufahamu, anatujali. Mstari wa 29 hadi 31. Ni muhimu kukiri imani. Mstari wa 32 mpaka 33. Injili inatetemesha msingi wa maisha. Ujumbe tulionayo si wa kawaida, ni kitu ambayo inabadilisha watu na inamfanya mtu atikisike katika maisha, kwa sababu lazima afanye maamuzi kutokana na yale tunayoyasema. Mstari wa 34 hadi 33 hapo. Weka Yesu kwanza katika maisha. Mstari wa 37. Anayepuuzia ufuasi hastahimili ufuasi, hastahimili kuwa mtu wa Mungu. Mstari wa 38. Ndani ya Yesu kuna maisha halisi, mstari wa 39. Wanaowapokea watu wa Mungu wanapewa mshahara wake, mstari wa 40 hadi 42. Hayo ni yale ambayo mimi niliyapata. Kwa hiyo unaona katika sura hiyo moja kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza juu ya ufuasi. Kuna yale ambayo tunaweza tukasema tunayafurahia, kuna mshahara tutapata, tutapata nguvu ya kuponya wagonjwa, tutaweza kufanya mambo ambayo, lakini pia tutapata magumu. Watu hawatatufurahia, watu watatusema vibaya, watu wanaweza hata wakatuchapa, wakatufunga kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo hayo yote yamo katika ufuasi, na tunahitaji kufahamu kwamba hayo yote yapo. Ninapenda usome sasa sehemu tatu zingine, na hata hapo inabidi uzime kipindi kwanza, soma halafu urudie tena, halafu tutaendelea na safari. Na ni Marko 6 mstari wa 12 hadi 13, ni Luka 9 mstari wa kwanza hadi ya 6, na Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa 12. Katika sehemu hizo tunaona kwamba Yesu aliwatuma wanafunzi na anatutuma sisi. Sisi hatutakiwi kuwa tu wanafunzi ambaye tunajikalia kitako, hatufanyi chochote kile. Tunatumwa kufanya kutenda mambo ya utawala wa Mungu katika dunia hii. Kwa hiyo tunaona hapa walienda, aliwatuma na wakaenda, waliponya, walihubiri, na hiyo inatuhusu sisi pia. Ahadi zote za kuweza kuwaendea watu, kuwaponya wagonjwa na kuwahubiri inatuhusu sisi pia, ni ahadi kwetu. Sehemu zote hizi tatu zinaongea lugha moja. Kwa hiyo sasa fanya kitu kimoja, zisome halafu urudie, tutaendelea na kipindi. Okay, natumaini sasa umesoma na umeweza kupata idea ya masomo hayo. Katika sehemu hizo kuna kitu ambayo inasema tuhubiri, inasema utawala wa Mungu umeingia. Utawala wa Mungu unaleta mabadiliko. Na hiyo ni ujumbe kuu wa Injili kwamba wakati Yesu alipokuja hapa, utawala wa Mungu ukaingia na mabadiliko yakatokea. Ni kwamba ule mwanguko uliofanyika na Adamu huko katika bustani wa Edeni, sasa umebadilika hiyo hali. Unapompokea Yesu, ndani yako kuna tokea badiliko inayokufanya kama vile ulivyokusudiwa kuwa mwanzoni. Na hayo ni mapinduzi makubwa ndani ya mtu. Sasa tufanyeje? Tunahubiri kitu kikubwa, tunahubiri mabadiliko ndani ya maisha ya watu. Tunadai kwamba Injili inayo nguvu ya kubadilisha watu. Kuhubiri ni maneno na maisha. Unahitaji kuyaeleza kwa mdomo na unahitaji kuyaishi kwa maisha yako. Kutenda kama tulivyoagizwa ni zoezi kwetu, lakini anayetenda miujiza ni Mungu. Unapomwombea mtu anayeumwa, ni Mungu anayemponya, sio wewe, ni Mungu anayemponya. Lakini kwako inawezekana ikawa ni zoezi ya kufanya ile tendo katika imani kwamba Mungu anaweza akamponya. Kwa hiyo tusiogope kutenda yale ambayo tunaagizwa kufanya na Biblia. Tunapoongea juu ya utawala wa Mungu ndani ya dunia, kwamba umekuja na Yesu, ni vizuri sana kama huu utawala unaonekana ndani ya maisha yetu. Kwa sababu kama hauonekani ndani ya maisha yetu, kama mabadiliko hayamo ndani ya maisha yetu, ushuhuda wetu pia unakuwa hauna nguvu kama unavyotakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo tunahitaji kuona yale mabadiliko yanahitaji kuwepo ndani yetu. Na maisha na maneno yanaambatana, na kwa pamoja yanakuwa na nguvu sana. Kwa hiyo kama wewe unapoongea juu ya mabadiliko na pia unaonekana umebadilika, moja kwa moja ushuhuda wako unakuwa ni mzuri na unakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo sehemu ya pili inaishia hapa. Katika sehemu inayofuata tutaangalia tulichokipata ndani ya Kristo na ni mafundisho utakayofurahia sana. Hiyo ninajua kwa sababu unajua vitu ambavyo tunavipata ni vitu ambavyo tunavipenda sana, tunafurahia. Na ngoja nitaangalia tu kama kuna kazi ya ninazo kazi kidogo pia. Wacha nifanye hivyo. Wewe ingia katika kazi ya kipindi ya 5, soma alafu fanya kama nilivyo ninavyoeleza pale. Ukiona kwamba ni vigumu kuelewa, saa yoyote ile katika kozi, kama kuna swali huielewi, tuma email kwangu na mimi nitakujibu na nitajaribu kutoa maelezo zaidi kusudi uweze kufanya kazi vizuri. Lakini ingia pale kwenye kazi ya kipindi ya 5, soma halafu fanya kama vile maelezo yanavyokuambia. Na ukishamaliza hiyo, ukishanitumia shughuli hizo zote, tutakwenda kwenye kipindi kinachofuata.